Tumeona Suluhu ameshaonyesha suluhu.
Alikuwa asilimia 98.
Eh?
Asilimia
98, 90 na wale ambao hawakumpigia kura ni Tundu Lissu na Cheche, sijui Cheche na watu watatu wanne, wote walipiga.
Lakini wote Tanzania nzima Walipiga.
Kuona wewe, walipiga bwana, eh? Na hivi sasa binti yake eh? Waziri mdogo wa elimu haki we, kwa mambo mazuri.
Mbona historia inataka kufanana na kule Uganda kule?
Eh?
Mbona story inataka kama kufanana fanana na
Hata hapa Kenya iko, kwani waangalia mbali, waangalia mbali ile bunge la EALA, Eh?
Ndio.
Yule msichana yule ambaye alikuwa anatoa speech huyo wakati wa mazishi ya babake, binti ya Raila Odinga, eh? Si yeye ni yuko EALA? Mbona sio mzee GK? Alienda huko EALA kufanya nini?
Kufanya nini?
Eh? Alipendekezwa na nani? Na baba yake.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Tusiende Uganda bwana, Uganda mbali, hapa hapa karibu. Kalonzo Musyoka, kijana wake kijana wake yuko EALA, yeye ni mbunge wa EALA, anakula mshahara wa mbunge EALA.
Kwa hivyo jamaa amejipanga. Kwa hivyo huo ndo mchezo.
Ni kawaida. Mimi nakwambia wewe tulia, kubali hali yako, eh? Mchezo uishe.
Ndio.
Unaona bwana, wewe kama huko hukuzaliwa kwa utajiri, wewe tulia pale ulipo, na usipofanya ushapu, wewe ngoja kondoo hapa vijijini hapa hapa Taveta. Mimi nakwambia ungetafuta kondoo wa mafuta uende kwa bwenyenye ukachukue kondoo kwake, na kuambia wewe utakuwa umeponyoka. Eh? Wewe wataka
Shida wataanza kuniambia, oh, pale yule ni mkubwa sana, oh, sijui ni unajua kondoo mwenye mafuta hawezi kuwa mdogo bwana JK.
Unapenya, siwe mshapu bwana. Mshapu wewe enda kufuate kondoo. Hao wakubwa wakubwa wako na kondoo zao. Tafuta wanalishia wapi.
Kwa hiyo bwana JK, naomba nikuulize swali.
Niulize.
Katika uwazi ama tukiangalia hivi vigezo ambavyo Rigathi na Kalonzo wameweza kuviweka pale, Kama tunachaguana, unahisi kwamba bwana JK kweli hata wakiweka vile vigezo kutakuwa na mabadiliko kweli?
Ndio. Kutakuwa na mabadiliko. Wajua kitu ya kwanza, Tukishamaliza kuchagua pale katika kituo, mtatangaza GK amepata kura kadhaa.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Tunatia sahihi.
Ndio.
Yuko returning officer pale, yuko presiding officer, na kila mtu, hata candidates wenyewe watakuwa pale, wametia sahihi kwamba kura zimepatikana za GK ni kadhaa.
Ndio. Ndio.
Sawa. Wale IEBC kule wanaenda hesabu nini? Hapa zilihesabiwa Hapa zilihesabiwa.
Tayari.
Sasa wanasema hawataki mahesabu ya IEBC. Calculator zao zina hitilafu wale. Ushanielewa?
Ndio. Ndio.
Zile zikihesabiwa pale kwa kituo zibaki pale pale kwa kituo, hesabu tu ile karatasi, ile jarida lililowekwa signature ndio liende huko, kama lazima liende huko. Lakini si tuko na smartphone, tapiga picha, Tapiga picha.
Picha, ndio.
Na hivyo ndio itakavyotokea 2027 na kuambia
Ndio. Ndio.
Vile vile ulivyoona hawa Gen Z walivyofanya katika ule mtandao wa X, sawa, watakuwa na parallel tallying.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo zile tallying sheet zikionyesha yale matokeo zitakuwa wanazipiga picha, wanaziweka mahali fulani.
Ndio. Okay.
Sasa IEBC wakirusha yao, hao wanarusha, Wao wanarusha, wanao wanarusha, Na kuambia itakuwa vigumu sana.
Wanarusha yao. Wanarusha. Kwa hivyo
Dawa ni kuzima mtandao.
Sasa si watacheza na network. Kwani si hata Tanzania walifanya hivyo bwana JK?
Walifanya, walifanya.
Internet hakuna, ukijaribu kupigia simu hakuna. Sasa mtatubanaje matokeo?
Lakini hivyo ndio hivyo nasema tu, lakini nakuambia raundi hii, raundi hii mchezo utakuwa vigumu sana.
Ndio.
Kwa hivyo ni mtu ajitume, afanye bidii, ashawishi umma, akashawishi umma kikweli, kiasi ya kwamba nafasi ya ujanja itakuwa kidogo sana, itakuwa kidogo sana, lakini uwe umekusanya angalau ufikie asilimia 40, ndio ujaribu ujanja wa kutafuta asilimia 10.
Ndio. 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 Ile kidogo.
Ile kidogo ile ambayo danganya toto, sio kushinda ati 98%. Hapana.
Kwa sababu mimi nashangaa bwana JK, ukiona mtu kwamba anakuambia hajafanya mtihani, lakini anakuambia nitapita tena mapema tena asubuhi.
Yeye si